Ya kilimo. Na katika kuzungumzia masuala haya ya kilimo nimebahatika kuwa na wadau kutoka Litenga Holdings Limited ambayo si mwingine bali ni Bwana Matthew Ngwahi, karibu sana, ambaye yeye ni mkurugenzi wa Litenga Holdings. Lakini vile vile jirani yangu hapa niko na Gerald Msemwa, huyu ndio mtekelezaji hasa wa mradi. Karibu sana. Mtazamaji, mradi ambao tutazungumzia leo ni utekelezaji wa mradi wa MIVARF. Watatueleza MIVARF ni mradi wa aina gani, unawanufaisha kina nani na ni namna gani basi wewe kama mwananchi ambaye unaniangalia hivi sasa unaweza ukanufaika na mradi huo. Kwa kuanza, mkurugenzi, labda ungetuambia huu ni mradi wa namna gani?
Mradi wa MIVARF ni mradi ambao umebuniwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa Shirika la Maendeleo ya Kilimo Duniani IFAD, pamoja na kwa ufadhili wa mashirika makubwa mawili, Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo Afrika. Mradi huu ulibuniwa katika kuhakikisha kwamba unawajengea uwezo wakulima wadogo wadogo ambao ni 80% ya Watanzania wote katika kujibu changamoto ambazo zinaletwa na mfumo wa soko, kwa sababu tupo katika mfumo wa soko katika kuendesha uchumi. Kwa hiyo serikali iliona kwamba ni vizuri ikajaribu kujenga juu ya miradi mingine ambayo ilishafanyika kama ASDP 1 and 2 katika kuwawezesha hawa wakulima hasa katika vikundi vyao vya uzalishaji, vikundi vyao vya uchakataji na vikundi vyao vya masoko, ili sasa waweze kujengewa uwezo wa kupambana na zile changamoto ambazo zinaletwa na mfumo wa soko. Kwa hiyo sisi ni sekta binafsi, na kwa sababu mfumo wa soko unaendeshwa zaidi na sekta binafsi, na sekta binafsi ni wadau wakubwa, serikali kwa makusudi iliamua kwamba utekelezaji wa mradi huu ufanywe na taasisi pamoja na makampuni kutoka katika sekta binafsi. Na kwa namna hiyo basi iliweza kutangaza hizo fursa na makampuni mbalimbali ya Kitanzania yaliweza kuomba. Na pili, walisisitiza sana kwamba makampuni hayo ni lazima yawe ya Watanzania ili kuweza kuwajengea Watanzania kuelewa mfumo, kufanya kazi na watu wetu, ili sasa tuweze kujibu hizo changamoto na kutengeneza fursa katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao mbalimbali katika Tanzania.
Sasa kabla hatujaenda kwa Gerald, ni wananchi, umesema 80% ya wananchi wakulima, vikundi vidogo vidogo. Ni kikundi ili kiweze kunufaika na mradi huo kinatakiwa kiweje?
Kwanza mradi wenyewe ulikuwa unalenga katika kuwajengea uwezo wa kiuendeshaji hivyo vikundi pamoja na uwezo wa kiufundi. Sasa uwezo wa kiuendeshaji,
Unavyosema uwezo wa kiuendeshaji unamaanisha nini?
kwa sababu kikundi ili kitambulike kama kikundi kinatakiwa kiwe kimesajiliwa kwa sheria fulani au sheria ya ushirika, na sheria ya ushirika ina masharti yake kwamba ni lazima wawe watu 20 mpaka 45 na kadhalika, wao wamesajiliwa na mrajisi wa halmashauri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vikundi hivi ambavyo vinanufaika na mradi huu ni vile ambavyo vimekidhi hivyo vigezo vya ambavyo vimewekwa na sheria ya usajili wa vikundi, lakini lazima viwe vikundi ambavyo vinashughulika na shughuli za uzalishaji au uchakataji pamoja na huduma za masoko. Tunaita hizi huduma za masoko tunaita ni AMCOS. Kuna vyama ambavyo viko chini ya ushirika, vimesajiliwa chini ya sheria ya ushirika ambavyo vinashughulika na namna gani ya kuwapatia wanachama wao masoko ya mazao yale ambayo wanazalisha. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa walengwa wakubwa.
Na mnavyowasaidia kiutendaji?
Kiutendaji ni kwamba kazi yetu si kubwa, sio kwamba hivi vikundi havikuwepo, vingine vilikuwepo, vingine tulivijenga baadaye na vilikuwa vinafanya shughuli zao kama kawaida kwa miaka mingi tu, lakini ili viweze kujibu zile changamoto ambazo zinaitwa na soko sasa, mfumo wa soko huria, ilikuwa sisi kazi yetu kubwa ni kwenda kuangalia yale mapengo, zile gaps, yale mapengo katika utendaji wao na uendeshaji wao wa vile vikundi, na pia katika uwezo wao wa kuweza kujibu hizo changamoto, uwezo ule wa kiufundi, technical capacities. Tunaposema uwezo wa kiuendeshaji, kwa mfano, je, kikundi kimesajiliwa chini ya sheria ya ushirika? Na kama kimesajiliwa chini ya sheria ya ushirika, sheria ya ushirika inasemaje? Kwamba lazima wakae vikao kama wana kikundi mara moja kwa mwezi, lazima waandike zile zinaitwa hadidu za vikao, lazima wawe na akaunti ya benki, lazima wanaweka fedha zao benki. Je, hivyo vitu vinafanyika? Na kama vifanyiki, basi tunajaribu kuwajengea uwezo na kuonyesha umuhimu wa kufanyika. Hivyo ndio huko ndio tunapomaanisha kwamba kuwajengea uwezo ule wa kiuendeshaji.
Lakini uwezo wa kiufundi ni kwamba je, wanazalisha mazao yepi? Mazao haya wanavyozalisha, wanazalisha kutokana na utaalamu unaotakiwa kuzalisha. Je, kama ni mahindi, wanatumia mbegu zile zinazopaswa? Je, wanahifadhi vipi haya mahindi yao? Je, wanayaongezea thamani na kadhalika. Kwa hiyo huo unakuwa ni kwa tunaangalia yale mapengo na tunajaribu kuyajazilizia kwamba waweze kufanya kazi vizuri kadiri ya mfumo wa soko unavyohitaji.
Tumeshapata picha halisi ya mradi huu. Mtekelezaji Gerald Msemwa, hebu tuambie kidogo baadhi ya majukumu yako.
Ndio.
Wewe ndo unaenda kushughulika na hivyo vikundi.
Yeah. Kwa ujumla kama alivyosema mkurugenzi, tunachokifanya ni kwamba nia kubwa huyu mkulima aweze kupata tija ya kilimo chake ambacho alikuwa apate hapo awali. Sasa katika kupata tija kuna mambo mengi ambayo yako hapo katikati, kwamba utakuta mzalishaji analalamika kwamba hakuna soko na mnunuzi analalamika kwamba hakuna bidhaa ya kununua. Kwa hiyo fumbo inakuja kwamba nini kipo katikati. Kwa hiyo sisi kama watekelezaji tunachojaribu kuangalia, tunaangalia kitu gani kifanyike ili mzalishaji aweze kulifikia soko na mnunuzi aweze kupata anachokihitaji sokoni. Nitakupa mfano kwamba utakuta mkulima analima lakini hajui soko linahitaji nini. Analima afu anapeleka sokoni. Tulichogundua ni kwamba anazalisha kitu ambacho hakihitaji na soko. Kwa hiyo sisi tunacho katika kitengo cha kumjengea uwezo wa kiufundi, tujaribu kuangalia, je, soko linahitaji nini? Kama inahitaji mahindi, haya mahindi yanahitajika yawe na kwa ubora gani? Sababu yakiwa na ubora unaohitajika ndipo soko yatavutia bei iliyokuwa nzuri. Lakini pia unajua kuangalia kwa nini huyu mkulima analima, ana taaluma zote kuhusu uzalishaji na vitu vingine, lakini kwa nini anazalisha kitu ambacho kiko chini ya viwango? Unajua kugundua kwamba kuna tatizo kubwa la kuweza kufikia huduma za kifedha, kwamba mabenki yanasema kwamba mkulima akopesheke, kwamba ana kuweka dhamana na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama watekelezaji na kama Litenga Holding tunajaribu kuangalia namna gani sasa tunaweza kuwafanya hawa wakulima waweze kukopesheka. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwamba wakishasajiliwa kwenye vikundi, pia tunajaribu kuangalia benki wanahitaji nini. Unakuta
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mnavifanya katika kumsaidia huyu mwananchi.
ndio.
Ehe, cha kwanza
Yeah. Cha kwanza tunajaribu kuangalia kwamba mkulima huyu ili aweze kukopesheka nini benki wanahitaji nini. Benki wanahitaji kumbukumbu za mkulima, kama anazalisha kwa uwezo gani, uwezo wa kuzalisha. Je, mauzo yake akiuza kwa mwaka kwa kuhusu faida anapata faida kiasi gani? Je, tukiangalia anachozalisha na tukitoa gharama za uzalishaji anapata, je, kuna faida yote inabakia? Kwa hiyo utajua kwamba benki tulichokuja kuangalia sisi kwamba ili kuweza kupunguza hatari ya huyu ya benki kupoteza fedha zake na mkulima kushindwa kulipa, tuko nao wakulima kwamba waweze kujiwekea dhamana, kila mmoja mdhamini mwenzie, ili kupunguza ile hatari ya kwamba benki ona kwamba tuna mkulima za akalipa au vipi. Kwa hiyo wanakopeshwa katika level ya kikundi, lakini kila mkulima anakuwa na mdhamini mwenzie kwamba nina imani mtu fulani mwenzangu atalipa huu mkopo. Lakini pia tunahusisha taasisi nyingine, kwa mfano kama insurance, kwamba insurance kwa makampuni ya bima, ya makampuni ya bima.
ni makampuni ya bima.
Kwa hiyo tunaangalia namna gani bima inaweza ikaja hapa katikati kuweza kupunguza hii hatari ambayo benki inaiona. Kwa hiyo kuna aina mbili za bima tunazitumia mpaka hivi sasa. Tunatumia bima ya mazao ya uzalishaji na bima ya maisha, kwamba inaweza katokea huyu mkulima kwa bahati mbaya akapoteza maisha na yeye alichukua mkopo kwa ajili ya kilimo. Si busara kwamba haitakuwa vizuri kwamba benki ije kuchukua mali zile ambazo huyo mkulima ameziacha. Kwa hiyo pale bima inakuja katikati na inalipa ile inalipa. Lakini vile vile
Nani mnatumia bima gani, za serikali au za watu binafsi?
serikali ilitoa mandate kwa hizi kampuni zote za bima kwamba ziweze kutoa hiyo bidhaa. NHC na shirika la bima la taifa nao wanatoa, na lakini sisi tuweza kufanya kazi na shirika la MGen Insurance ili kwa sababu wao wamefanya hiyo bima ya mazao kwa muda mrefu sana katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu serikali ilitoa huo utaratibu kwamba lazima kuwe na hizo bima, na imesaidia kwa sababu utakuta kwamba sasa hivi mkulima akishapata ile bima, kwa mfano bima ya mazao, ikitokea kwamba amevuna chini ya kiwango na alifuata taratibu zote za kilimo, kuna uwezekano wa kulipa kwa sababu sasa rekodi zitakuwepo kwamba alitumia mbolea inayotakiwa, alitumia mbegu zinazotakiwa. Kwa hiyo utakuta sasa benki inakuwa na uwezo wa kuweza kumkopesha kwamba unaona kwamba okay, tumekuwa covered, tumepata Nani, bima ipo inatusaidia kupunguza hii hatari ya huyu mkulima kwamba hatalipa, na vile vile